Manabii na maaskofu Tanzania. Siku ya leo imekuwa imenipendeza na imependeza mbele za Mungu nizungumze na Watanzania kupitia vyombo vyenu vya habari. Ndugu zangu wapendwa, kama mnakumbuka hivi karibuni kuna klipu ilikuwa inatembea kwenye mtandao mbalimbali za kijamii. Klipu hiyo ilikuwa ikizaniwa kwamba ni ya Bishop Gwajima. Kama mnakumbuka, Askofu Gwajima alifanya mkutano na vyombo vya habari kanisani kwake siku iliyofuata, na ule mkutano walihudhuria viongozi mbalimbali wa kidini, maaskofu, wachungaji, mitume na manabii. Na awamu nyingine, na mimi pia nilikuwepo kwenye ile ibada ya Bishop Gwajima. Naomba niseme kwamba viongozi wa dini yote waliohudhuria kwenye ule mkutano wa Bishop Gwajima na vyombo vya habari, hakuna hata mmoja ambaye alialikwa na Gwajima. Hakuna hata huyo. Hakuna yeyote ambaye Gwajima alimwalika hata mmoja. Kila kiongozi wa dini alienda pale kutokana na namna tukio ile clip ambavyo ilivyowagusa. Lakini niseme tena, katika zile clip tuliona,
Mimi mwenyewe niliangalia ile sinema, ile clip ya sex niliangalia kabisa mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu nilisikia akisema askofu kwamba ndiye amefanya jambo lile. Lakini kesho yake mapema jeshi la polisi kanda maalum kupitia Mambo Sasa walitoa taarifa kwamba ile klipu ni ya kutengenezwa, sio sahihi. Tunapozungumza jeshi la polisi, ina maana ndiyo chombo chenye mamlaka ya kuchunguza jambo na kukamata mtuhumiwa na kuwafikisha sehemu husika. Walichunguza na barua ziliandikwa zikasambazwa kwamba ile klipu siyo ya Bishop Gwajima. Na Gwajima mwenyewe askofu mbele ya vyombo vya habari alikanusha ile video si ya kwake, na akatoa maelezo kwamba imeeditiwa. Sasa kwa mujibu wa Biblia tunaona kweli wako viongozi wa dini mbalimbali. Daudi alitembea na mke Uria, tena alimuoa Uria, lakini Daudi alitubu. Samueli mtoto wa Daudi naye alitembea na wanawake wengi, alioa wanawake 1000 na mahara 700, 300. Melewa, yote aliyafanya ni viongozi wa dini, lakini pia alitubu. Sasa klipu hii kama ingelikuwa ya Bishop Gwajima, najua kwamba Gwajima ni mtu wa Mungu anayejua toba, angetubu. Angefanyaje? Angetubu. Lakini klipu si ya kwake. Watu wamemtengeneza jinsi walivyomtengeneza, lakini mimi naomba nikiri kwenu tena, ni kweli hata baadhi ya viongozi wa dini ambao walihudhuria kwenye mkutano wa Gwajima wako tunawajua wa viongozi mbalimbali wa dini, wengine ni wazinzi. Na hata vile nilikuwa naangalia TBC nayo imetangaza taarifa habari kwamba kuna mchungaji anaishi wake za watu. Hii tabia ipo kweli kabisa. Viongozi wa dini wapo ambao ni wazinzi, ambao ni malaya, wanaotembea na wake za watu na kuwatumikisha kingono, wapo. Amina. Kwa sababu wapo, lakini napokea vitisho kutoka kwa watu mbalimbali kuhusu sakata la Bishop Gwajima. Napokea vitisho kutoka kwa watu mbalimbali, wengine Wakitaka kusikia ninabadilisha, ninapotosha, niipotoshe umma kwa ajili ya ile klipu iliyokuwa inasambaa kwa ajili ya Bishop Gwajima, ya mtu ambaye alizaniwa kwamba ni Bishop Gwajima, kwamba wako watu wengi wanashurutisha. Mimi ni mtumishi wa Mungu, siwezi kuongea uongo, kitu ambacho binafsi serikali yenyewe imekikanseli, mimi siwezi kukihalalisha kwamba ni kweli. Lakini pia tumemwona kamanda, waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa KANGI LUGOLA. Mheshimiwa KANGI LUGOLA sio mbunge tu, sio waziri tu. Kumbuka naye pia ni afisa wa polisi. Alikuwa mwajiriwa wa jeshi la polisi. Na kituo chake cha kazi kwa Magomeni hapo kama mnakumbuka. Umeelewa? Pia naye ni mtaalamu wa mambo ya kiintelijensia. Naye ameangalia video, amefuatilia, lakini mwisho wa siku wizara imetoa angalizo kwamba klipu ile siyo ya Gwajima. Ni wizara ya mambo ya ndani kupitia waziri wake. Umeelewa vizuri? Sasa mimi na wewe ni nani? Biblia inatuambia kwamba tutii mamlaka iliyo kuu. Tutii mamlaka. Kama ni kutii mamlaka, kwa nini mnanishurutisha niongee uongo? Mimi ni washauri watu ambao mnaonishurutisha. Kwa nini msimfate waziri Lugola naye mkamshurutisha? Kwa nini msifate polisi kanda maalum mkashurutisha mnaotaka nyinyi afanyike? Na ndio maana wameongea mambo mengi. Imefikia tu anaambiwa anatumiwa, kwamba mchungaji unatumiwa. Nani anayenitumia? Nani mwenye uwezo wa kunitumia mimi dunia hii? Mimi natumiwa na Yesu tu basi, hakuna mwanadamu yeyote anayenitumia mimi. Tuviachie vyombo vya ulinzi na usalama. Hili jambo lipo, na taarifa ya KANGI LUGOLA, waziri wa mambo ya ndani, amekiri watu wawili wameshakamatwa. Watu wawili wameshakamatwa kuhusu sakata. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, naomba taarifa hizi ziwafikie Watanzania wote. Watanzania popote mlipo, hebu tuviachie vyombo vya ulinzi na usalama ifuatilie. Waliokamatwa watatuambia ukweli, wataithibitishia jeshi la polisi ukweli. Ukweli ukibainika, hatua za kisheria zitafanyaje? Zitachukuliwa. Lakini msinitishe mimi, msinilazimishe mimi nifate matakwa yenu. Mimi siyo mtu wa kutumika, natumiwa na Kristo. Ni lazima tujenge misingi ya kanisa, lazima tuimarishe kanisa. Lakini waonye nyinyi viongozi wa dini, baadhi ya wachungaji, baadhi ya mitume, baadhi ya manabii na maaskofu ambao ni wazinzi, ni waasherati, naomba mjirekebishe. Mimi ni mchungaji wenu, ni mchungaji wa mitume na manabii na maaskofu Tanzania. Nikikuonya onyeka. Sioni sababu, yani kuna matusi nayotukanwa, vitisho vingi, eti kwa nini unazungumza swala la Gwajima? Kwa nini? Mimi ni nani? Mimi ni mtumishi wa Mungu, ninaingia popote pale. Mungu ameniweka kuwa mchungaji kwa watu wote. Kwa jambo lolote nazungumzia, simwogopi mtu. Ninamwogopa Kristo anayeweza kuangamiza roho yangu, sio mwili. Narudia tena, nyinyi mnaotoa vitisho kwangu kwa ajili la jambo la Bishop Gwajima, narudia tena, muda sio mrefu Mungu atawashughulikia. Ninamwamini Mungu ninayemtumikia. Na mimi hapa Dar es Salaam, kama mnanitafuta Dar es Salaam hapa, mimi kama kunikamata, kama kuniteka, napatikana vizuri tu pale Mbezi Mwisho stendi. Pale Mbezi Mwisho stendi pale. Njoo tu pale asubuhi nahubiri injili pale. Mela vizuri utanipata pale. Kirahisi kabisa. Kama mnanawa mnanichukua. Kwa niwaambie ukweli. Kama Mungu anasimama na mimi, hila zenu hazitafanikiwa. Kama ninajituma mimi mwenyewe kwa mapenzi yangu, kwa akili zangu, mtafanikiwa.
Lakini waambie ukweli, jina la Yesu ni dawa. Viongozi wa dini, acheni unafiki, acheni chuki. Na hawa viongozi wa dini baadhi yao ndiyo maadui wa watu wawili ambao ni watatu kia mwanzo. Ndio maadui wa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Makonda, na ndio maadui wa Askofu Gwajima. Wako viongozi wa dini na Mungu anawajua, na Bwana ameshanifunulia, na Bwana nasubiri niambie wataje. Kuwataja kwangu nasubiri ripoti ya polisi kamilike, na ndio nitataja watu wote na nitathibitisha. Narudia tena, mimi nitathibitisha. Lakini nimpongeze Waziri Kangi Lugola, kazi yake ni nzuri. Polisi kanda maalum kazi yao ni nzuri. Nina imani haki itafuata mkondo wake. Ninaiamini jeshi la polisi kwa sababu liko makini. Kwa na Mungu awabariki na Mungu awainue. Kwa kusema haya sina zaidi, bali utukufu wa Mungu uwe pamoja na nyinyi.
Ndugu zangu waandishi wa habari, ni wasalimu tu kwa jina la Yesu. Mimi naitwa mchungaji wa mitume, manabii na maaskofu Tanzania. Siku ya leo imekuwa kwa imenipendeza na imependeza mbele za Mungu nizungumze na Watanzania kupitia vyombo vyenu vya habari. Ndugu zangu wapendwa, kama mnakumbuka hivi karibuni kuna klipu ilikuwa inatembea kwenye mtandao mbalimbali za kijamii. Klipu hiyo ilikuwa ikizaniwa kwamba ni ya Bishop Gwajima. Kama mnakumbuka, Askofu Gwajima alifanya mkutano na vyombo vya habari kanisani kwake siku iliyofuata, na ule mkutano walihudhuria viongozi mbalimbali wa kidini, maaskofu, wachungaji, mitume na manabii. Na awamu nyingine, na mimi pia nilikuwepo kwenye ile ibada ya Bishop Gwajima. Naomba niseme kwamba viongozi wa dini yote waliohudhuria kwenye ule mkutano wa Bishop Gwajima na vyombo vya habari, hakuna hata mmoja ambaye alialikwa na Gwajima. Hakuna hata huyo. Hakuna yeyote ambaye Gwajima alimwalika.
Hata mmoja.
Kila kiongozi wa dini alienda pale kutokana na namna tukio ile clip ambavyo ilivyowagusa. Lakini niseme tena, katika zile klipu tuliona
Mimi mwenyewe niliangalia ile sinema, ile clip ya sex niliangalia kabisa mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu nilisikia akisema askofu kwamba ndiye amefanya jambo lile. Lakini kesho yake mapema jeshi la polisi kanda maalum kupitia Mambo Sasa walitoa taarifa kwamba ile clip ni ya kutengenezwa, sio sahihi. Tunapozungumza jeshi la polisi, ina maana ndiyo chombo chenye mamlaka ya kuchunguza jambo na ukamata mtuhumiwa na kuwafikisha sehemu husika. Walichunguza na barua ziliandikwa zikasambazwa kwamba ile klipu siyo ya Bishop Gwajima. Na Gwajima mwenyewe askofu mbele ya vyombo vya habari alikanusha ile video si ya kwake, na akatoa maelezo kwamba imeeditiwa. Sasa kwa mujibu wa Biblia tunaona kweli wako viongozi wa dini mbalimbali. Daudi alitembea na mke Uria, tena alimuua Uria, lakini Daudi alitubu. Samueli mtoto wa Daudi naye alitembea na wanawake wengi, alioa wanawake 1000 na mahara 700, 300. Umeelewa? Yote aliyafanya ni viongozi wa dini, lakini pia alitubu. Sasa klipu hii kama ingelikuwa ya Bishop Gwajima, najua kwamba Gwajima ni mtu wa Mungu anayejua toba, angetubu. Angefanyaje? Angetubu. Lakini klipu si ya kwake. Watu wamemtengeneza jinsi walivyomtengeneza, lakini mimi naomba nikiri kwenu tena, ni kweli hata baadhi ya viongozi wa dini ambao walihudhuria kwenye mkutano wa Gwajima wako tunawajua wa viongozi mbalimbali wa dini, wengine ni wazinzi. Na hata vile nilikuwa naangalia TBC nayo imetangaza taarifa habari kwamba kuna mchungaji anaishi wake za watu. Hii tabia ipo kweli kabisa. Viongozi wa dini wapo ambao ni wazinzi, ambao ni malaya, wanaotembea na wake za watu na kuwatumikisha kingono, wapo. Amina. Kwa sababu wapo, lakini napokea vitisho kutoka kwa watu mbalimbali kuhusu sakata la Bishop Gwajima. Napokea vitisho kutoka kwa watu mbalimbali, wengine wakitaka kusikia ninabadilisha, ninapotosha, niipotoshe umma kwa ajili ya ile klipu iliyokuwa inasambaa kwa ajili ya Bishop Gwajima, ya mtu ambaye alizaniwa kwamba ni Bishop Gwajima, kwamba wako watu wengi wanashurutisha. Mimi ni mtumishi wa Mungu, siwezi kuongea uongo, kitu ambacho binafsi serikali yenyewe imekikanseli, mimi siwezi kukihalalisha kwamba ni kweli. Lakini pia tumemwona kamanda, waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa KANGI LUGOLA. Mheshimiwa KANGI LUGOLA sio mbunge tu, sio waziri tu. Kumbuka naye pia ni afisa wa polisi. Alikuwa mwajiriwa wa jeshi la polisi. Na kituo chake cha kazi kwa Magomeni hapo kama mnakumbuka. Umeelewa? Pia naye ni mtaalamu wa mambo ya kiintelijensia. Naye ameangalia video, amefuatilia, lakini mwisho wa siku wizara imetoa angalizo kwamba klipu ile siyo ya Gwajima. Ni wizara ya mambo ya ndani kupitia waziri wake. Umeelewa vizuri? Sasa mimi na wewe ni nani? Biblia inatuambia kwamba tutii mamlaka iliyo kuu. Tutii mamlaka. Kama ni kutii mamlaka, kwa nini mnanishurutisha niongee uongo? Mimi ni washauri watu ambao mnaonishurutisha. Kwa nini msimfuate waziri Lugola naye mkamshurutisha? Kwa nini msifate polisi kanda maalum mkashurutisha mnaotaka nyinyi afanyike? Na ndio maana wameongea mambo mengi. Imefikia tu anaambiwa anatumiwa, kwamba mchungaji unatumiwa. Nani anayenitumia? Nani mwenye uwezo wa kunitumia mimi dunia hii? Mimi natumiwa na Yesu tu basi, hakuna mwanadamu yeyote anayenitumia mimi. Tuviachie vyombo vya ulinzi na usalama. Hili jambo lipo, na taarifa ya KANGI LUGOLA, waziri wa mambo ya ndani, amekiri watu wawili wameshakamatwa. Watu wawili wameshakamatwa kuhusu sakata. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, naomba taarifa hizi ziwafikie Watanzania wote.
Watanzania popote mlipo, hebu tuviachie vyombo vya ulinzi na usalama ifuatilie. Waliokamatwa watatuambia ukweli, wataithibitishia jeshi la polisi ukweli. Ukweli ukibainika, hatua za kisheria zitafanyaje? Zitachukuliwa. Lakini msinitishe mimi, msinilazimishe mimi nifate matakwa yenu. Mimi siyo mtu wa kutumika, natumiwa na Kristo. Ni lazima tujenge misingi ya kanisa, lazima tuimarishe kanisa. Lakini waonye nyinyi viongozi wa dini, baadhi ya wachungaji, baadhi ya mitume, baadhi ya manabii na maaskofu ambao ni wazinzi, ni waasherati, naomba mjirekebishe. Mimi ni mchungaji wenu, ni mchungaji wa mitume na manabii na maaskofu Tanzania. Nikikuonya onyeka. Sioni sababu, yani kuna matusi nayotukanwa, vitisho vingi, eti kwa nini unazungumza swala la Gwajima? Kwa nini? Mimi ni nani? Mimi ni mtumishi wa Mungu, ninaingia popote pale. Mungu ameniweka kuwa mchungaji kwa watu wote. Kwa jambo lolote nazungumzia, simwogopi mtu. Ninamwogopa Kristo anayeweza kuangamiza roho yangu, sio mwili. Narudia tena, nyinyi mnaotoa vitisho kwangu kwa ajili la jambo la Bishop Gwajima, narudia tena, muda sio mrefu Mungu atawashughulikia. Ninamwamini Mungu ninayemtumikia. Na mimi hapa Dar es Salaam, kama mnanitafuta Dar es Salaam hapa, mimi kama kunikamata, kama kuniteka, napatikana vizuri tu pale Mbezi Mwisho stendi. Pale Mbezi Mwisho stendi pale. Njoo tu pale asubuhi nahubiri injili pale. Mela vizuri utanipata pale. Kirahisi kabisa. Kama mnanawa mnanichukua. Kwa niwaambie ukweli. Kama Mungu anasimama na mimi, hila zenu hazitafanikiwa. Kama ninajituma mimi mwenyewe kwa mapenzi yangu, kwa akili zangu, mtafanikiwa. Lakini waambie ukweli, jina la Yesu ni dawa. Viongozi wa dini, acheni unafiki, acheni chuki. Na hawa viongozi wa dini, baadhi yao ndiyo maadui wa watu wawili ambao ni watatu kia mwanzo. Ndio maadui wa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Makonda, na ndio maadui wa Askofu Gwajima. Wako viongozi wa dini na Mungu anawajua, na Bwana ameshanifunulia, na Bwana nasubiri niambie wataje. Kuwataja kwangu nasubiri ripoti ya polisi kamiliki, na ndio nitataja watu wote na nitathibitisha. Narudia tena, mimi nitathibitisha. Lakini nimpongeze Waziri Kangi Lugola, kazi yake ni nzuri. Polisi kanda maalum kazi yao ni nzuri. Nina imani haki itafuata mkondo wake. Ninaiamini jeshi la polisi kwa sababu liko makini. Kwa na Mungu awabariki na Mungu awainue. Kwa kusema haya sina zaidi, bali utukufu wa Mungu uwe pamoja na nyinyi. Amen. Kuna swali kwa?